Relax vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Kapelo haisumbui.
Haisumbui.
Hivi haijaandikwa Mo?
Haijaandikwa.
Okay.
Au geuza kidogo.
Niki hivi. Hapo natokea Kinyamwezi kama ngwea eh?
Hapo sasa. Shari lakini.
Shwari tu kama kawa.
Alhamdulillah, maendeleo.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, bwana, leo tumepata bahati ya kukutana na wewe. Na kuna story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye baadhi ya content ambazo uliwahi kuzifanya kwa siku za hivi usoni. Tuanzie hapa kwanza. Moja kwa moja. Kwa nini ulitengeneza maudhui kama yale? Na ule ujumbe ulikuwa unaenda kwa nani?
Unajua bwana, issue sio mauzui. Mimi kile ambacho nimekisema mule kwenye ile content hakuna kitu kigeni. Na hakuna kitu kigeni kwa sababu kwamba mashabiki wa Simba wanajua mpira na mashabiki wa mpira Tanzania wote wanajua mpira na wanaufuatilia na wanaona. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kigeni nimekisema mule kwenye ile content kwa sababu ni yale yale. Ila na naamini watu wengi wanajua, ila wengine hawana pa kusemea. Kwa hiyo nikaona nijaribu kuwasemea wale ambao hawana kwa kusemea. Kwa sababu mtu anapojaribu kulifanya jambo alafu kuna watu ambako wanalififisha fifisha, mimi huwaga najisikia vibaya. Na ndio maana hata ukiangalia content ya kwanza ile nilifanya kama saa 5 usiku, lakini ile nyingine nilifanya saa 9. Si unaelewa eh? Kwa hiyo ni katika namna tu jinsi gani niliguswa na sikupendezwa kusema ukweli na matokeo na mwenendo ambao tuliokuwa nao, kwa sababu bro, kwamba timu ambaye inakosa ubingwa mara 4, timu ambayo inafungwa mara 5 na mtani. Sasa ningekuwa mimi ndo nimemfunga mara 5 ningesema sio mtani wangu, kwa sababu siwezi kumfunga mtani wangu mara 5.
Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo katika namna hiyo nimekwazika. Na hata kama tungeshinda, sio tu kwa sababu tumefungwa, na hata kama tungeshinda ningesema tu kwamba jamani tumeshinda au tumechukua ubingwa, lakini tuna changamoto hii na hii na hii na hii.
Sawa, zile kuna mahali ulikuwa unataja kama namba namba hivi sijui. Zile ulikuwa unamaanisha nani?
Pesa.
Pesa.
Kulikuwa kuna changamoto kwanza pale kwa sababu ya mechi ya dabi ile kabla ya kufika, kulikuwa kuna pesa ambayo ilitoka, ambayo ilitakiwa ilikuwa kama bonus ya kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu CAF. Ile pesa ilitakiwa wapewe wachezaji na kumaliza maliza kesi nyingine nyingine ambazo zilikuwepo kwenye club. Sasa kwa bahati mbaya ile pesa ilifika, wakati imefika watu wakakaa, waliiona lakini waliamua tu kunyamaza, mimi naweza nikasema hivyo. Sasa tajiri mwishoni sasa anaona muda unaenda, akapata taarifa kwamba bwana, mpaka kuelekea hiyo kesho au kesho kutwa hiyo mechi watu wanadai madeni yao, watu wanadai posho zao. Ndio tajiri sasa kuanza kuwashtua, wewe njoo jamani, vipi hivi hivi, kuanza kupush lile jambo ili liende haraka kwa sababu kesho mechi. Kweli alifanikiwa, lakini haifahamiki ni nani. Baada ya kufanikiwa, maana watu watakiwa saini sijui na nini na nini ili pesa itoke benki ingie kwenye akaunti za wachezaji. Baada ya tajiri kujiona kwamba kumaliza hilo jambo, anajua kabisa kwamba sasa mizigo itakuwa imeingia kwa wachezaji. Lakini kumbe kuna mtu akaenda kumute miamala ile kwanza hold. Kwa hiyo mpaka wachezaji wanatoka kwenye game, wanaamini wanadai pesa haijatoka, kumbe hela ishatoka na imeshafika benki, ila kuna mtu amehold. Kwa bahati mbaya naye hajulikani.
Hata wewe umjui.
Mimi mwenyewe simjui. Kwa hiyo sasa watu wanajiuliza kwa nini mtu alienda kuzuia miamala benki isifike kwenye akaunti za wachezaji? Na kwa nini alifanya hivi? Kwa manufaa ya nani? Alikuwa na lengo gani na timu? Alikuwa na lengo gani na Simba? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Sasa sio kila mtu ataweza, atakuja, atakaa, atasema. Sisi ambao tumepata bahati ya kuwa na visemeo, basi tuseme.
Ndio.
Wanasema mtu ukitoa la rohoni kidogo unakuwa mwenye moyo safi, wanasema vitu kama hivyo.
Unakuwa mwepesi pia.
Yaani unakuwa mwepesi pia. Kwa hiyo wana Simba ningeomba kwamba tutoe sumu zetu. Tusikae tu huko kulalamikia tumboni kwamba unalalamika huko nyumbani, tuitoe sumu zetu. Yaani mimi nikwambie, maendeleo hayapendi huruma. Yaani kama kweli unapenda maendeleo, basi kama ukijua maendeleo hayapendi huruma. Yaani tukiwa tunaliana hivi kwamba bwana sijui fulani fulani fulani, yule mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mwacheni, ngojeni kwanza kidogo, huwezi kuwa na maendeleo. Yaani ifike wakati ukisikia kitu kinaitwa vita, it means ni kupigana. Yaani vita sio story tu mdomoni mdomoni. Kama vita hii tutakuwa tunaichukulia kwamba hivi hivi simple simple. Msimu wa 5, msimu wa 4 tunakosa ligi, utakuja msimu wa 5 tutakosa tena ligi, utakuja msimu wa 6 hivi hivi, jamani tusubirie kwanza. Tulisubiri msimu wa kwanza. Tukakosa, tukaambiwa jamani vumilieni viongozi wetu, najua tumebadilisha badilisha sana makocha, timu tumeitimua timua, tusubirieni. Msimu wa pili jamani tusubirieni. Hivi kweli mpaka msimu wa 4 unasema kwamba tusubirieni jamani viongozi wetu, tuachie viongozi wetu, unawaachia viongozi wa nini? Kwa hiyo ifike mahala kama kweli tunahitaji mabadiliko na kama kweli tunahitaji Simba ishinde, tunahitaji ubingwa, Lazima tukubali kupigana vita. Tusiwe tunasema tunapigana vita tuko nyumbani, tunapigana vita tuko mitaani, tunalalamika lalamika. Mashabiki wapenzi na wanachama, kama kuna mtu kuna kitu nakijua, kama kuna mtu kuna kitu nakiona, sema. Yaani tusikae kimya kusema kwamba subirini viongozi. Misimu minne tuwaachie viongozi misimu minne, labda kama hatupendi ushindi, labda kama tupo tu kwa ajili ya kupiga makelele, lakini kama tupo kwa ajili ya kutaka ubingwa, tutoke tuseme. Yaani vita lazima upigane.
Sawa sawa.
Haiwezi ikawa tu jambo rahisi rahisi, kwa hiyo tufanye hivi, haiwezekani. Sijui unanielewa? Kama tunapenda maslahi ya timu yetu na tunataka maendeleo kwenye timu yetu, au kama tumechoka kufungwa na Yanga tuseme, basi tuseme ukweli, tusikae tu tukalalamika lalamika mitaani.
Sawa. Mseme ukweli.
Yes, ndio
Msilalamike mitaani. Huu ukweli ambao unatamani usemwe, unafikiri shida ni nini ambayo wewe unatamani ibadilike? Ama nini kitatuliwe?
kitu ambacho nyumbani kama watoto wanakosa chakula, kwanza kulaumiwa baba, na naamini kila mtu alishai kumlalamikia babake, no matter ni mara ngapi.
Ndio. Hata wewe.
Basi baba, sisi ndo shida yetu. Sio, umeelewa?
Ndio.
Sisi shida yetu ni baba. Alafu mimi nikwambie, wenye vitu wako wengi Tanzania au duniani, wenye vitu wako wengi, lakini matajiri wachache. Sio kama umenielewa hapo.
Kodi ngumu hiyo.
Wenye viti wako wengi na mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Sio, umenielewa? Simba ndo timu pekee yenye bahati Afrika kuwa na tajiri kijana, sio mwekezaji. Ndo timu pekee yenye bahati mwenye tajiri na mapenzi na timu. Sio, umenielewa? Hakuna timu yoyote Tanzania na Afrika Mashariki inayopendwa na tajiri kama Simba. Sasa kama tukishindwa kutumia hii fursa hii, tutakuja kuitafuta miaka nenda miaka rudi. Sio, umenielewa? Umempata tajiri, anawekeza na anaipenda timu. Hicho kitu sio cha kukichukulia chukulia poa. Ndio maana nakwambia hivi, wenye viti wako wengi, lakini matajiri hawako wengi.
Kwa maana hiyo ni kwamba kunatakiwa kutafuta mwingine, lakini tajiri kwa sababu hawezi kuwa wengi, abaki huyo huyo aliyekuwepo.
Nimesema hivi, wenye viti wako wengi.
Ndio.
Mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, hata mimi, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote.
Hata wewe. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kutafuta mwenyekiti mwingine.
Wewe ukitafsiri sawa, lakini mimi ninachokisema ni kwamba mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Ni bahati sana wana Simba tumepata tajiri ambaye anaipenda Simba. Sio, umenielewa? Kama tutashindwa kutumia huu wakati na huyu tajiri ambaye anaipenda Simba, hatuwezi kumpata tajiri mwingine ambaye anaipenda Simba. Atakuja tu pale atakuwa na shida na hela. Sio, umenielewa? Kuna mwaka mmoja kuna skendo ilisemekaga kwamba kuna mtu aliuzaga mechi kama sikosei Ismailia, sijui kitu kama hicho. Kwamba sijui aliuza mechi sijui miaka ya 90 huko nyuma nyuma, sijui unanielewa eh? Lakini ukipata mtu anaipenda Simba ni ngumu kusikia stori za hivyo, kwa sababu huwezi kumfuata ukamwambia ununue mechi, sijui umenielewa? Sasa sisi kama sasa hivi tutaishia kucheka cheka, mimi nawakumbusha tu, mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote.
Tatizo la Simba ni Murtaza Mangungu. Ni mwenyekiti hapa sasa, twende tuondoe hiyo, tusitumie tafsida, tusifiche. Tajiri ni Mo Dewji, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba ale madarakani ni Murtaza Mangungu. Mfano wako unasema kuwa tajiri ni vigumu, manake kuwa Mo ni vigumu, ila kumpata Mangungu, Mangungu wako wengi. Tafasiri yako Mangungu ni tatizo sugu la Simba.
Mimi kwanza sijataja jina la mtu.
Mwenyekiti umemtaja hapa cheo.
No, nimesema mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Mimi sijamtaja mtu.
Kwa kuwa Mangungu ni rahisi kuliko kwa Mo, si ndio?
Nimesema hivi, mwenyekiti, kuwa mwenyekiti ni rahisi, lakini sio kuwa tajiri. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ninachokimaanisha hapa kwamba mimi ni tajiri, wewe ni mwenyekiti wangu. Kama unipi support, mimi siwezi kufanya vizuri. Sio, umenielewa? Kulikuwa kuna mkutano hapa kuelekea dabi, watu waliitwa. Wewe ukienda kuniponda mimi, ukienda kunitengenezea mimi matatizo kwenye huo mkutano, lengo lako mimi nigombanishe na watu. Alafu kibaya zaidi ni watu wakubwa, na hata kama asingekuwa watu wakubwa, sio vizuri kwenda mimi kunifanya nionekane mimi mbaya kwenye watu. Usinitangazie mimi ubaya. Wewe ni mwenyekiti, baki sehemu yako. Mimi ni tajiri, maybe nibaki sehemu yangu. Hivi mimi nikwambie, labda ndo tajiri mbaya. Ilikuwa bonus kwa ajili ya wachezaji, tuseme bilioni 2. Umenielewa? Mimi ndo mbaya sasa. Tuseme bonus ni bilioni 2. Kimifumo ya asilimia, mimi tajiri nina asilimia 49. Wewe mwenyekiti una asilimia 51. Kimifumo ya kimahesabu, na ukipata tajiri mwekezaji mfanyabiashara, lazima atatoa 49 yake, asilimia 49 yake. Tuseme yeye atatoa milioni 700 kwenye ile bilioni 2 kwa sababu ndo asilimia 49 labda. Sio, umenielewa? Wewe utatakiwa utoe B.3.
Sio, umenielewa? Tunazungumzia biashara, tuache ushabiki, tuache mapenzi. Hapo sasa tupo kwenye mifumo ya tajiri mfanya biashara. Anatakiwa afanye hivyo. Lakini tajiri wangu mimi, tajiri yako wewe, hayuko hivyo. Si bilioni 2? Toa moja, mimi natoa moja. Achana na masuala ya asilimia hizi. Sio, umenielewa? Mimi nikatoa moja yangu. Wewe hiyo moja yako pia hukutoa. Sio, umenielewa? Tajiri mpenda Simba. Simba yani tuseme mashabiki wa Simba tunahangaika na Yesu, tunahangaika na mtume. Twende kwa Mungu, shortcut shwa. Mungu sisi shida yetu msosi. Tunawezekana kwamba sisi mitume inatusaidia, Yesu anatusaidia, mtume anatusaidia, lakini sijui kama nisamee kama nimetoa mfano mbaya, lakini tufesi kwamba sisi tunataka hichi.
Ndio.
Sio tunalalamika lalamika tu, unajua. Yaani hapa tutakuwa tunaongea na waandishi habari msimu mzima, msimu mwingine unakuja, msimu ukisha tunaomba tena samani. Jamani, tusubirie msimu unaisha, tutoke, tuseme tatizo letu ni nini, shida yetu ni nini. Hauwezi kukaa sehemu unaongoza kitu misimu minne. Sio riziki. Unajua kuna namna wewe unajua, wewe ni kiongozi bora, wewe unafanya vizuri, unatimiza majukumu yako. Upepo tu umekukataa. Sio, umenielewa? Sio kwamba eti labda watu wamefanya vibaya, viongozi wamefanya vibaya. Sometimes ni upepo tu unakataa. Sio mimi nikwambie, Chelsea ilikaa misimu kibao haijachukua UEFA. Kaja mtu ajui hata mpira anaitwa Di Matteo. Sio, umenielewa? Kabeba ndoka eka pale afu Chelsea wakamwacha akaendelea na mambo yao. Ndio mpira, ndio maisha. Sio biashara ya kung'ang'ania, sio kufanyaje. Sometimes ni upepo tu. Wewe unaniambia Di Matteo tangu amefundisha Chelsea na timu nyingine?
Ana.
Hakuna, hamna mpira, lakini upepo tu, nyota imekaa. Sasa kama wewe labda unajua na wewe unajua. Of course sawa unajua. Lakini bahati haiko upande wako, toka tutafute watu wengine, kwa sababu sio kwa maendeleo yako au sio kwa maendeleo yetu, kwa mafanikio ya timu yetu.
Sawa sawa.
Hauwezi wewe kuwa kiongozi. Leo sasa Laxy anaongea hapa kwamba jamani, hii timu inahitajika ifanyike mabadiliko. Tusianze kunyoshiana nyoshiana vidole na tusiseme tunaongea kwa sababu tumekosa msimu huu au labda tumefungwa mara nyingi na Yanga. Hii timu inahitajika mafanikio. Sawa? Kuna mshabiki anakuja anazungumza. Wewe kama kweli ni kiongozi, uweze kukaa sehemu ukasema hao ni wahuni wahuni tu wanaongea huko, mimi kwanza sioni kosa langu. Kiongozi hauko hivyo. Sio, umeelewa? Yaani wewe kama kiongozi njoo na hoja. Jamani, tumeshindwa msimu huu kwa sababu tumecheza back to back mara nyingi, nyenyewe mmeshuhudia. Apart from kikosi chetu tumekwama hapa, tumekwama hapa, tumekwama hapa. Lakini hili sisi sasa hivi tumempangia mkakati huu na huu na huu na huu. Kwa hiyo tusubiri msimu huu tutafanya hichi na hichi na hichi. Au mimi nimeona kwamba jamani, mimi naona sasa lawama kwangu zimekuwa nyingi. Na acha hii timu kwa maendeleo ya timu yetu, aje mtu mwingine, gurudumu liendelee, maisha mengine yaendelee. Wewe kulikuwa kuna mtu anaitwa yule marehemu anaitwa nani yule mzee pale? Hans Poppe. Wewe unahisi hii Simba ingegongwa mara 5? Yaani ndo tuna Hans Poppe wetu yule pale tu mzee da. Simba tunafungwa mara 5. Lakini kuna zile watu wanaangalia kwamba mchezaji wa shilingi ngapi 20,000, haya kuna 5,000. Sema 20,000 ndio hicho tunachokitegemea. Na ndio maana watu hawataki kuondoka kwa sababu wanajua kuna posho nyingi, kuna mizigo mingi, 10% watazipata wapi?
Sawa sawa.
Lakini kwa ndio ingekuwepo kwamba tunaendesha hii timu kwa haki, misingi na maadili na katiba yetu, tusingekuwa hapa. Blaza, fanya utakavyofanya, pata hela, zunguka mtani, ukikumbuka kwamba umebomoka mara 5, wewe unaisemaje utopolo? Yaani unailalamikia vipi?
Huwezi kuwa na hiyo nguvu.
Si umenielewa? Kwa bahati mbaya kama wewe kiongozi unavyojiona kwamba hiyo ndio timu ambayo inakupa maslahi, hata sisi wengine huku mtaani content zetu sisi tuiseme timu nyingine ndio maisha yetu yaende. Haya, nimefungwa mara 5. Unafanya taarifa mchongo anaangalia nani?
Wewe
Nafanya clip edit ya edit anaangalia nani?
sio wanao wapo.
Mara 5. Hata huyo hata nikisema kwamba mama watoto angalia, naona anampigia makelele. Kwa hiyo sisi yani tunateseka, hii timu inatuumiza, yani inatuvelisha, kwa sababu mimi naamini Simba ingechukua hata nani, labda saizi labda nina ndinga hivi. Lakini kila timu mwanangu ukigusa, yani unakaa ukitoka kule ba. Sasa jamani tunafanyaje? Kwa hiyo ifike wakati mashabiki na wapenzi, mimi ndo nawaomba sana, tutoke tuseme. Kwa sababu tukikaa tunalalamika huko mitaani haitatusaidia kitu chochote. Tutoke tuseme. Tajiri, mimi nikwambie tena, ndo nimekumbuka watu wanasema LAXY chawa. Haya sasa,
Afu la mwisho ndio nataka tumalize nalo.
na wewe ndo upo katika wanaosema mimi ni chawa, chawa bosi.
Kwamba nawasilisha kile wanachokizungumza kwamba wewe unamtetea sana Mo kwa sababu wewe ni chawa wake.
Wanasemaje? Mimi ni chawa Mo.
Chawa.
Kwa hiyo kumbe mimi ni chawa na sijui.
Unapata riziki wewe.
Mimi napata riziki.
Kule.
Simba imefungwa mara ngapi msimu huu na Yanga?
Msimu huu kafunga mechi zote alizokutana nazo mara tatu,
Mara ngapi? Ni mara ya ngapi anafungwa kwa ujumla?
mara tano.
Mara ya 5 mfululizo. Wewe ni chawa wa Mo?
Mie tena.
Wewe si unajua Simba kafungwa mara 5, wewe ni chawa wa Mo?
Hapana,
Simba kakosa ubingwa msimu nani misimu mingapi mfululizo?
minne.
Haya, wewe ni chawa wa Mo. Sasa mimi uchawa wangu unakuja wapi? Mimi sio chawa. Yaani mimi ninazungumza kitu ambacho hata wewe unakijua. Mimi sijaja hapa kusema sijui, yani ningekuja hapa ningeanza kutaja sijui Mo Foundation, Mo sijui manini, sijui ningesema labda mimi ni ambassador. Mimi sijaja, mimi nakuja kusemea mpira. Hivi uonao ni uchawa? Tajiri kweli anatoa hela, atoe. Mimi nikupe siri moja. Tajiri hapa atanisamee. Jonas Mkude alimaliza msimu wake 2000, alimaliza kucheza Simba 2018 kama sikosei, 17 18. Wewe unajua hiyo? Lakini Mkude kaondoka Simba mwaka gani? 21. Alikuwa analipwa na nani kuanzia 18 kwenda 21? Mbona hakuna karatasi linalosema kwamba Mkude sio na Simba? Nimekwambia Mkude amemaliza uchezaji pale 2017 18.
Kimkataba sasa.
Kimkataba pale. Mtu anatoa hela yake mfukoni, Mkude endelea kucheza. Sasa kuna sehemu mtu amekaa amejisifia kwamba mimi sijui nafanya hivi, mimi sijui nimefanya hivi. Mashabiki wa Simba waache kusikiliza maneno ya ajabu ajabu. Wajue mpira. Tena mimi nasisitizaga sana. Wajue mpira, wasikae sijui kusema. Mimi nikwambie, tutalalamika mashabiki, tutazungumza na kama wenye posho watapewa, sijui watafanyaje. Kama siku itakayokuja kumsema kwamba Mo ameondoka Simba, na hisi mimi ndio itakuwa mwisho wangu wa kushabikia Simba. Kwa sababu sioni tajiri atakayekuja kuweka hela kwa maslahi ya Simba. Wote watakuja kwa ajili ya kupiga hela. Kwa sababu wanajua Simba ni brandi kubwa, Simba ni timu kubwa, pale niende mzigo upo. Sasa hivi ndio kile kipindi ambacho mtu atakuja atakwambia nina bilioni 4, chezesha, nina bilioni 2, pigisha shoti. Ndio maana watu unaona wanang'ang'ania. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenzi na wanachama wa na wote tutoke, tusikae tu mitaani huko kuongelea matumboni, tusiongelee tumboni, tutoke tuseme. Kama kuna kitu toka, zungumza unachojisikia kusema. Huu ndo wakati wa kuzungumza. Tena kingine cha mwisho nitoe tu angalizo. Huu sio wakati hasa kuanza kuambiana. Unajua mmefungwa, ligi inaendelea. Nasema jamani tumeteleza game hii, tuende. Jamani huu msimu umeshaisha. Rekodi iliyopo tumefungwa na Yanga mara 5, rekodi iliyopo tumepoteza makombe mara 4. Tuseme tumefungwa mara 5, tumepoteza mara 4. Sio wakati wa kuja sasa unajua tuachie viongozi. Kiongozi gani unamwachia mara 4 umefungwa? Umekosa kombe. Kiongozi gani unamwachia umefungwa na mtani wako mara 5? Sasa mnataka tufanyeje? Na mimi tukizubaa tu hapa tunatoboka hata mara 10. Tukijilegeza hapa, tukijipindua tunatoboka hata mara 10. Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho sisi tunatakiwa tusimame, tuseme tunavyojisikia, hisia zetu tuzitoe sasa hivi.
Wala tumemaliza.
Mimi nimemalizia hapa.
Shukrani sana.
Geuza kofia mbele.
Kofia sasa.
Nigeuze kufimbele. Kumbe iko nyuma.
Kama tulivyoanza tulivyomaliza.
Unaweza kuendelea.
Nyinyi hamjapewa posho, maana wenzenu wanasema mmepewa posho.
Kwa posho tena.